Wanalwenge mmetisha, hongereni sana tena sana. Ninyi ni mfano wa kuigwa, ninyi ni mfano hai ya kwamba mambo yanawezekana. Nimekuwa mkuu wa wilaya kwenye maeneo matatu, Nachingwea mkoa wa Lindi, Ubungo Dar es Salaam, na sasa Geita mkoa wa Geita. Lakini kukutana na mradi mkubwa wa ngazi ya mtaa, hii ni mara ya kwanza. Hongereni sana tena sana, hongereni. Sijui niseme neno gani, lakini niseme hongereni.
Asante, amina.
Mmetisha nyie, mmeupiga mwingi nyie. Lakini siri pekee ya mambo yote haya, kwanza ni kuwa na wananchi wapenda maendeleo. Hilo jambo la kwanza. Mbili, kuepuka migogoro na marumbano kwenye maeneo yenu. Tatu, kuwa wadau wazuri wa kuyatafuta maendeleo kwa nguvu kubwa sana. Nne, kuwa na viongozi wenye maono. Hongereni sana tena sana, hatimaye matokeo mmeyapata. Ndani ya wiki hii lolote litatokea. Lazima tujiandae, tulinde afya za watu wetu ili mji wetu uendane kweli na halmashauri ya mji wa Geita inayokusanya mapato mengi kutoka kwenye dhahabu. Baada ya kuyasema haya, ndugu zangu, niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Jengo ni zuri, na kwa kweli jengo hili ni haki kabisa, nakubaliana nanyi, maana kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuja kujiridhisha huu mradi unafanana fanana na bosi wangu Mheshimiwa Martin Ruben Shigela. Kwa mimi jicho langu hapa ndio linalokwenda kupeleka sasa neno kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba mradi ule ni wa kwako ama tumpeleke mtendaji wetu wa mtaa akauzindue. Nimejiridhisha pasipo shaka mradi huu ni wa Mheshimiwa Martin Ruben Shigela kuja hapa na kuja kufanya uzinduzi. Kwa leo nitawasiliana naye jioni, tumpe heshima hiyo kiongozi wetu wa mkoa aje atuzindulie ofisi hii. Mimi ninachokiomba tu wala ukachumba haka kamoja. Nimeona mlivyogawana gawana, mimi sijasikia. Nina program maalum ya kushuka kwenye ngazi za mitaa kusikiliza wananchi. Wala na mimi nitakuwa natenga siku moja. Kwa nikija siku moja kwenye mtaa wa Lwenge au kwenye kata hii ya Kalangalala, basi mniwekee ofisi hapa, itakuwa ni chumba cha mkuu wa wilaya kwa ajili ya kusikiliza wananchi wote ambao wanamtaka mkuu wa wilaya. Ndugu zangu, baada ya utambulisho la pili, spidi ya maendeleo ya Lwenge niliyoiona hapa lazima iendane na spidi ya kutatua changamoto za Lwenge na hasa kipengele cha miundombinu ya barabara kwenye mtaa wetu wa Lwenge. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, nikushukuru kwamba unaendelea na kazi nzuri kwenye eneo lako. Awamu hii ninaamini wana Lwenge watapata barabara. Lakini na sisi tumekuja na program maalum ya kuona namna gani ambavyo tutashirikiana na wadau. Haya, mtu wa TARURA yuko wapi? Sogea hapa. Haya ndio ambayo nilikuwa nawaambia pale ofisini. Nilikuwa nasema kwamba bado halmashauri ya mji wa Geita hatujaumiza kichwa kwenye namna gani ambavyo tunaweza kushirikiana na wadau wa maendeleo ili kuweza kuchonga barabara kwenye maeneo yetu. Kama wananchi wameweza kujenga zaidi ya milioni 48 ziko hapa. Hivi kweli tukiamua kuja na program maalum tukasema sasa sisi tunatafuta greda la kukwangua, tumtafute mtu wa kutupa kifusi. Geita imejaa matipa ya kutosha, mbao za kutosha, kifusi kimejaa pale juu cha kutosha, mitambo tunayo. Inawezekanaje wananchi wa halmashauri ya mji wa Geita barabara zikawa mbovu? Sisi viongozi hatujatimiza wajibu wetu wa kuumiza kichwa kushirikisha wadau wa maendeleo kuchonga barabara kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tunakuja na program maalum ya Jenga Pamoja ili tuunganishe nguvu za kutosha. Kwa haya mlioyafanya, mimi niwaambie program yetu ya kuchonga barabara kwa kushirikiana kati ya serikali kuu kwa maana ya muibua wazo, halmashauri ambaye ni mwenye wananchi na wadau wa maendeleo, niwaambie tutaanza na mtaa wa Lwenge. Kwa mwenyekiti, tunaanza na mtaa wako. Mje pite huku, msiangalie barabara za mtaa huu zote, kwa sababu wananchi hawa wanataka maendeleo. Nishawapokea wana Lwenge ofisini, Wakisemea barabara. Wamenifuata. Na mzee mmoja nimemuona hapo na alikuwa mkali kweli kweli ofisini, leo nashangaa ananichekea yule pale. Barabara. Huyu naye alikuwepo. Mama ni Msukuma. Nilijua tu kwa ulivyo lazima uwe Msukuma. Unaona sasa Msukuma huyu. Sasa kwa sababu mimi ni Mngoni na huyu ni mjukuu wangu, nilijua tu lazima atakuwa na mwendo huo. Kwa hiyo nataka leo kwenye mkutano wetu pale, sitakuwa na mengi leo, nataka tuzungumze hizi kata tatu ninazofanya ziara leo. Nimeziweka pamoja kwa sababu maalum. Kata ya Kalangalala, Buhalahala, Bomba Mbili, hizi ndio kata zinazobeba taswira ya mji wetu wa Geita. Lazima tukae tujadiliane namna gani hizi kata zitaonyesha taswira halisi ya mji wetu wa Geita. Tusije tukasimama hapa tukasema dhahabu, utajiri na heshima, alafu watu wana magari yao wanashindwa kupita kwenye maeneo yao. Haiwezekani. Tuumize kichwa, tulete mageuzi makubwa ili tuongeze nguvu pale ambapo Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kuishika halmashauri yetu ya mji wa Geita. Ametupatia kilomita 17 za lami ambazo zinajengwa. Tutakuwa na stendi ya kisasa kule juu, lakini kabla ya ile stendi ya kisasa, ndani ya wiki hii mtaona jambo hapo. Nataka mimi na watu wa halmashauri tubanane. Tunapoendelea kusubiria stendi ya kisasa, inawezekanaje tuwe na stendi ambayo watu wanaofanya biashara pale ndani wanapata vumbi la kutosha muda wote? Nini tunafanya katika kipindi cha muda mfupi? Mwenyekiti wa halmashauri ajiandae, makamu ajiandae, mkurugenzi ajiandae. Yaani lazima tutafute majibu wiki hii.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wadau mbalimbali waliofanikisha ujenzi huo nao wamegawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza waliotoa vifaa. Ofisi ya mkuu wa mkoa imetoa saruji mifuko 50, ofisi ya GEUWASA tofali 2000. Kwa ujumla, ofisi ya mkuu wa mkoa imetoa saruji mifuko 50. Jumla shilingi milioni 19,627,000. Waliotoa fedha taslimu Mheshimiwa mbunge Constantine Kanyasu kuunga mkono nguvu za wananchi. Jumla ni milioni 16,883,000. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, thamani ya mradi ni kama ifuatavyo. A, milioni 36,510,000 zimetokana na wadau wa maendeleo na nguvu za wananchi. Thamani yake milioni 11,982,000. Jumla ya thamani ya mradi ni milioni 48,492,000. Changamoto. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeshindwa kuweka vigae kwani wadau asilimia kubwa tumewafikia. Pongezi, sio shukrani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunampongeza mkurugenzi wa RPJ ndugu Paulo Limo pamoja na familia yake kwa kutoa eneo la kujenga ofisi. Pia tunamshukuru afisa mtendaji wa kata ya Kalangalala ndugu Hamad Hussein kwa ushiriki wake katika kufanikisha kupatikana kiwanja hiki. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika swala zima la ulinzi na usalama, vifaa na jengo kwa ujumla, polisi jamii wameshiriki kikamilifu kulinda mali hizo kupitia kiongozi wao mkuu ndugu Simon Marijani kwa kuwapangia kulinda. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shukrani nyingi na pongezi nyingi ni kwa Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa wa Lwenge ndugu Dismas Joseph Butabile kwa juhudi hizi zote za kuwapata wadau wa maendeleo kwa kushirikiana na Mheshimiwa mwenyekiti wa chama tawala tawi la Lwenge ndugu Juma Liamba.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652.
KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.